Askofu ametulisha neno na hakika wenzetu wa Mtakatifu Gemma wamefaidika sana. Tumpe makofi mengi sana Baba Askofu Mkuu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunaposherehekea siku hii, uzinduzi huu wa miaka 75 ya shirika letu la Mtakatifu Gemma Galgani, tutakuwa na salamu chache kabisa na matangazo mawili. Nilikuwa naomba nianze na matangazo. Baada ya misa hii, mama mkuu wa shirika letu anawaomba wafuatao wajumuike naye pale kwenye makao yao makuu kuteta jambo ambalo Baba Askofu Mkuu amesema kwamba mwaka kesho ndiyo kilele. Waingereza wanasema to strike the iron while it is still hot, kunje samaki angali mbichi. Wanataka leo watete, wakubaliane mambo ya mwaka kesho yatakuwaje. Wafuatao ni kama hawa: baraza la walei au halmashauri ya walei jimbo, ile kamati tendaji watu watano, halmashauri ya walei parokia Kanisa Kuu la Mtakatifu Paulo wa Msalaba, kamati ndogo ya maandalizi, wawakilishi wa mashirika ya kitume, mapadre, madekano wa Paulo wa Msalaba, wale wote waliotoa majitoleo yao kufanikisha shughuli hii, wenye viti wa vyama vya kitume. Hawa baada ya misa na baada ya shughuli za uzinduzi za ufunguzi wa mnara wa Grotto na kubariki ile jiwe la msingi la kituo kinachotarajiwa, basi tutaungana na mama mkuu ili awape ujumbe. Tangazo la pili, tukimaliza pia misa hii, Baba Askofu Mkuu akiambatana na mapadre na watawa wote na sisi wote waamini, bila kuwasahau waimbaji wetu, kuna tukio la kurusha njiwa baada ya misa pale kwenye kanisa, kwenye lango kuu la kanisa letu. Njiwa ni ndege wa amani. Mtoa taarifa, njiwa akamjia jioni, alikuwa na jani bichi la mizeituni kinywani mwake. Ukisoma Mwanzo sura ya 8 mstari wa 11, ujumbe alionao njiwa: nilipokuwa gerezani mlikuja kunitazama. Tukasome Matendo ya Mitume 25:36. Njiwa hawa wanatumwa ulimwenguni na shirika la Mtakatifu Gemma Galgani awe mjumbe wa amani. Utaratibu utakuwa kama ifuatavyo. Tumezoea kusema 1, 2, 3. Sasa leo wale watakapokuwa wanarushwa njiwa wakiongozwa na Baba Askofu Mkuu, nitasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, alafu njiwa wanarushwa na hawa wafuatao wakiongozwa na Baba Askofu Mkuu, Mama Mkuu wa shirika letu, Sister Maria Rosa, wameheshimu urika, ndio mwenye umri mkubwa, Sister Monica Lucretia, kwa niaba ya maprofesi wote, na watano atakuwa ni mnovisi kwa niaba ya walelewa wote wa shirika. Haya ndiyo matangazo makubwa ambayo tutafanya baada ya misa yetu. Sasa kwa heshima, nilikuwa naomba nimkaribishe makamu mwenyekiti wa halmashauri yetu ya walei parokia ambayo ndio wenyeji wa shughuli hapa, aje atoe salamu fupi kwa heshima ya tukio hili. Karibu sana.
Baba Askofu Mkuu wa Jimbo letu kuu la Dodoma, Baba Vika, Katibu wa Jimbo, Dekano wa dekania yetu ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba, Mama Mkuu wa Shirika la Mtakatifu Gemma, shirika la jimbo letu, na waamini wote tuliokusanyika mahali hapa, tumsifu Yesu Kristo. Kwa ufupi kabisa, napenda kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee sana kuweza kutufikisha hasa siku ya leo ya kuweza kuzindua jubilei ya miaka 75 tangu kuanzishwa kwa shirika la Mtakatifu Gemma ambalo ni shirika la jimbo letu kuu na ndiye mwombezi wa jimbo letu. Tumshukuru Mungu kwa makofi mengi sana na vigelegele. Pili, tunamshukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa kukubali kushiriki pamoja nasi wana parokia hii ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba kuweza kufanya uzinduzi huu hapa. Ingewezekana kabisa kuweza kwenda kuzindulia sehemu nyingine, lakini ilimpendeza aweze kuzindulia kwenye parokia yetu. Tunakushukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa upendo wako mkuu katika parokia yetu na parokia zingine pia. Basi tuchukue nafasi hii kusema kwamba yale yote ambayo Baba Askofu Mkuu amewahusia masista wetu pamoja nasi sote, ni vizuri tukiyazingatia, tukiyatendea kazi. Ili basi shirika hili liendelee kufanya yale ambayo ni makusudi ya Mungu katika kulianzisha shirika hili. Imani yangu ni kwamba shirika hili si tu limeanzishwa na mwanadamu, lakini Mungu mwenyewe amelianzisha kwa makusudi maalum. Kwa hivyo sisi ambao tumedhaminiwa na Mungu kwamba tuweze kutimiza kusudi maalum la Mungu kupitia shirika hili, basi tujitahidi kuyafanya yote yale ambayo Mungu anataka tuyafanye ili tuendelee kumtangaza mwanaye kwa watu wote kwa namna mbalimbali. Kwa mfano, kama sasa shirika linatazamia kuanzisha kituo cha kuwalelea watoto ambao wazazi wao wako magerezani. Ni kazi mojawapo ya muhimu sana. Kwa hiyo tuwaunge mkono sisi kama waamini kuhakikisha kwamba wanatimiza yale ambayo wamekusudia kuyafanya ili kuendelea kumtangaza Kristo kwa watu wengine wote. Kwa sababu ya muda, nipende kushukuru sana Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma na waamini wote kwa nafasi hii ambayo mmenipatia kwa niaba ya halmashauri ya walei parokia Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Tumsifu Yesu Kristo.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, naomba tumshukuru, makofi tena mengi. Na kwa mwenyekiti. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, shughuli hii ni ya kijimbo. Naomba sasa nimkaribishe msemaji wa halmashauri ya walei jimbo, mwenyekiti.